Tusume mambo.
Poa, habari?
Salama mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Salama kwako tu.
Safi, niambie.
Niseme nikwambie mara ngapi kuwa nakupenda. Ninavyokuona kila siku.
Jibu lako bado.
Unajua Tusume, nakupenda sana. Unajua kabisa hisia zangu zipo kwako. Na sina mtu mwingine zaidi yako.
Jibu lako bado sana.
Kwa nini tuseme wakati unajua kabisa kuwa nakupenda kwa dhati?
Kijiji chote hiki kinajua wewe ni mlevi. Sasa jibu lako bado sana.
Kwa nini wakati unajua kwa nakupenda?
Sipo tayari.
Sasa wewe
Sijakuelewa, unaweza kuongea lugha ya taifa?
Ya saizi.
Salama vipi?
Safi mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Wewe ni mgeni mwenyeji?
Mimi ni mgeni, nimetokea mjini.
Aha.
Alafu samani kaka, imekuwa bahati kukutana na wewe. Vipi naweza nikapata nyumba za wageni hapa? Yaani nipumzike kwa leo.
Ndugu yangu, nyumba za wageni? Hiyo ni kitu hakiwezekani. Nyumba za wageni huku hamna. Huku sio kama mjini.
Kwa voice naweza nikapata msaada kweli? Maana nimechoka vibaya mno.
Labda nikupeleke kwa mwenyekiti sehemu sahihi unaweza ukapata hata msaada kidogo wa mapumziko.
Wewe unataka kuniponza huko kwa mwenyekiti? Kaka, kwa unavyohisi kwa mwenyekiti anaweza kupata msaada zaidi.
Tena nafuu, unaweza kukutana goli kwa siku. Kupumzika starehe. Na kwa upo salama kabisa, msaada upo kwa mwenyekiti.
Basi sawa. Twende kuongozana.
Sawa.
Alafu kaka, nataka nikuulize kitu kimoja. Kuna mstari anataka kumuulizia mtu Tusume, vipi anakaa kijiji hiki?
Wewe kijana bwana, muulize Tusume nini?
Kuna shida yote?
Huyo Tusume simfahamu kwa kweli. Ni mwanzi. Kwani yeye alikwambia anatokea kijiji hiki?
Mimi nimesema kijiji cha Mwigo na ndo hiki hapa. Na nimeelekezwa na kijana mmoja ambaye anasema kijiji cha Mwigo ndo hiki hapa.
Alikudanganya huyo. Ulipigwa na kitu kizito sana hapo.
Basi sawa.
Huyo labda huko.
Basi sawa, hamna shida. Twende kwa mwenyekiti.
Sawa. Huo mtambo.
Kwa huku nyumba mbona sijaona hata nyumba moja kubwa, yani sijaona hata nyumba yoyote sijaiona huku.
Nyumba kubwa? Nyumba kubwa zipo. Tunajua tena sisi ndio wale tunasemaga maskini tajiri. Tunajikweza mdogo mdogo.
Kwa huku waga mnalima kilimo gani sana?
Huku Huku kwa mfano sana sana nini mpunga, viazi, makokoa haya ndio mengi sana.
kwa mfano?
Unajua tena? Sio ndio wale wazee wa hapa tu kula kumaliza tuangalie
Mwasambili, ila ulichokifanya sivyo, kwa sababu katika kijiji hiki cha Mwigo haruhusiwi mtu yoyote kuingia hapa pasipo kupeleka kwa mwenyekiti.
Kalumba.
Naam.
Acha hayo maneno ndugu yangu. Unakuwa kama mtoto wa kike. Huyo mgeni ni wako wangu.
Unajua Mwasambili, hicho unachoongea sio serious. Kwa sababu gani? Katika kijiji hiki cha Mwigo haturuhusu mgeni yoyote kuingia pasipo kupeleka kwa mwenyekiti.
Kalumba, hayo ni mambo ya kike ndugu yangu.
Mambo ya kike kivipi Mwasambili?
Yule ni mgeni, ni wako ni wangu.
Sasa mimi ninavyokuambia Mwasambili, naomba unisikilize ndugu yako.
Ninachokiongea ni sahihi.
Usikilize nini Salumba? Yule mgeni kaja kwangu mimi sio kwako. Umeona?
Unajua Masambili, mimi ninachoongea mwishoni utakuja kukupata. Umesikia Masambili?
Kama ni hivyo, bora hiyo ubaya ubwela. Sio ubwela ubaya.
Aha, ubaya ubwela. Sasa wewe na ubwela wako utajua mwenyewe. Utajua wewe na Mungu wako. Achana na mimi kwa.
Ah, na mimi achana mimi na mwenyekiti wako huyo. Anamika. Yeye na mwenyekiti wake. Chris.
Naam kaka.
Ndio muda wa kuamka huu. Ndio naamka saizi?
Eh bwana, za asubuhi.
Salama hiyo. Utamaduni wa mtoto wa kiume wa Afrika ulikuwa uwahi kuamka asubuhi.
Ah, mimi sijazoea. Si unajua tena kutoka mjini huko eh, unaamka asubuhi unakunywa chai, Unapiga mswaki. Kwa mpenye nilikuwa naangalia mswaki uko wapi hapa. Umesema unanipeleka kwa mwenyekiti. Unanipiga chenga tu humo ndani humo. Mama mwenyekiti kasafiri, mwenyekiti hayupo. Kwa tunaenda lini kaka?
Sikiliza sasa. Uwepo wako hapa kijijini ushajulikana wewe upo hapa tayari. Sawa?
Ndio kaka.
Fanya juu chini kesho uanze safari ya kurudi.
Sasa itakuwaje kaka na sijampata mtu wangu sasa itakuwaje yani?
Mtu wako bwana nilikwambia tangu mwanzo hayupo hapa. Alikudanganya huyo.
Kwa itakuwaje?
Unaonekana hauna kazi za kufanya. Tena nikakuonyesha kazi ya kufanya huko.
Ah, ila unyonge huo kaka. Asubuhi sasa utafanyaje kazi hizo kaka?
Wewe tena ukafanye kazi huko, nyonge nyonge nini?
Yeah, sawa mimi nitaondoka. Ila sio kiivo.
Tena ukafanye kazi huko. Mtoto wa kiume, mtoto wa Kiafrika ndio wahi kuamka.
Hamna shida.
Ehe, mdogo wangu niambie.
Sina usemi dadangu zaidi ya kuuma njaa tu hapa.
Leo tunakula nini?
Yaani hata sielewi njaa inauma hapa inauma.
Na hapa mimi sina hela. Kwanza achana na yote haya. Mwasambili mimi ananitongoza.
Mwasambili mlevi?
Huyo huyo.
Dada mkubalia tu hela leo kula.
Nahisi wewe una maneno ya kuniambia mimi eti.
Dada njaa inauma, mkubalia akupe tu hela kula leo. Tashinda na njaa hivi bila kula siku nzima.
Hapana mdogo wangu, mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa.
Dada mkubalia tu hela kula. Njaa inauma.
Bora niuze chochote kile mdogo wangu ili tule hapa nyumbani. Ila sio nimpe penzi langu mimi wewe. Siwezi.
Dada njaa inauma dada.
Sawa, nimekubali. Tutafanya kitu chochote kile ili tule mdogo wangu, wala usijali. Vumilia.
Salumba.
Ah, Eda.
Mambo.
Poa vipi?
Safi.
Samani Salumba.
Ah, tusume. Habari yako?
Sama vipi?
Poa.
Samani shem.
Hey.
Nilikuwa na shida, naomba nisaidie shilingi 500.
Ah, hapa nimetoka shambani hapa penyewe nilikuwa nauliza kwamba mwenyekiti nitamkuta kweli?
Ah, sijajua unaweza ukamwangalia pale nyumbani. Ila mimi nilikuwa naomba unisaidie 500 tu shemeji.
Ah, hapo kama una shida na 500 basi tutakuja ghetto basi.
Ah, asante.
Ah, sawa.